Huku uhaba wa maji ukiendelea kuwa changamoto kuu katika kaunti ya Makueni, wadau mbalimbali wanaohudumu katika kaunti hiyo wamekongamana ili kujadili na kutathmini hatua zilizopigwa katika kukabiliana na tatizo hilo la maji na jinsi ushirikiano baina ya mashirika hayo yanaweza kuwafaidi wakazi wa Makueni kupata maji.
Kupitia kwa idara ya USAID Stawi ambayo wameleta kongamano hii pamoja. Tumekutana na wadau ambao wamekuwa wakifanya katika sehemu mbalimbali za Makueni ili tujadiliane kuhusu jambo hili la maji, ili tutafute njia ambayo tutakuwa tukifanya kazi pamoja, kama ni kusaidiana kifedha, kama ni kusaidiana kuhakikisha kwamba mabawa yakishachimbwa ama zikishachimbwa ama damu zikishachimbwa maji haya yanafikia wananchi. Ni jambo ambalo linatutia shaka kwa sababu kufikia sasa bado tuko na deficit ya nearly 30,000 cubic meter ya maji ambayo yanatakikana kila siku.
Gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo akiwahakikishia wakazi kuwa iwapo maji yatakuwa kwa wingi, kaunti hiyo itakuwa na usalama wa chakula na pia nafasi zaidi za ajira zitapatikana. Gavana huyo amedokeza kuwa changamoto kuu ya kuwafikia hilo ni uongozi mbaya na wamo katika harakati za kuwaondoa wanaowarudisha nyuma kimaendeleo.
Ajenda hii pia iko na jambo la food security kwa sababu tunatafuta maji ambayo yatahakikisha kwamba wananchi wako na maji ya kunywa na pia wanatafuta chakula ambacho wanakitumia na waweze kupata chakula kingine wanaweza kuuza ili kujiongezea ajira. Tunajaribu tuhakikishe kwamba tumebadilisha uongozi kwanza, ile jambo ambalo linanisumbua, na lazima tubadilishe uongozi wale ambao wanasimamia kampuni hizi. Mwishowe tutakubaliana na wananchi.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la ABC jimbo la Makueni, Meshack Mukwilu, amewasihi wanaoharibu mali ya umma kukoma kufanya hivyo, huku akikiri kuwa kama kanisa ni jukumu lao kuwafunza Wakenya wakiwemo vijana umuhimu wa kuyatunza mazingira na maji.
Kama kanisa tuko na wajibu wetu, na hasa sana wale wanaharibu mahali maji imetengenezwa, na nikaona kanisa linaweza kuwa na nafasi ya kufunza Wakristo wote, kwa sababu tuko na wao kila Sunday na tuko na nafasi nzuri sana ya kuwafunza. Kama jana nilikuwa nikizungumza na vijana wasichana na wavulana, the Gen Zs, nikawaambia kuna haja ya kuharibu soko yetu kwa ajili ya akina mama wanauza vitu pale, wanapata chakula. Tunaweza chukua hiyo nafasi pia ya kuambia watu vijijini waache kuharibu mambo ya maji.
Vilevile imewekwa wazi kuwa suala la maji si jambo la siasa, huku ikibainika kuwa ni haki ya kila mmoja kuyatumia maji na kuhakikisha kuwa yametunzwa, huku mashirika mbalimbali yakitakikana kuunga mkono gavana wa kaunti ya Makueni kupeleka maendeleo ya kaunti ya Makueni mbele.
Mambo ya maji sio political, sio mambo ya siasa, lakini ni jambo la kiungu. Water is not a political thing, it's a godly thing. Your Excellency, hiyo tamko ni lenye nguvu na uzito sana tunapoelewa hauwezi ukafanya siasa katika mambo ya maji.
Triza Mwende, Undugu TV.